Ticha Mukoko bwana amesema hebu Yanga tulieni kwanza, tuliza ball, tuliza pressure. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa Mukoko Tonombe na amenukuliwa akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na hilo, na hii imekuja mara baada ya taarifa zake za yeye kupata majeraha ama kuweza kuumia, na alipata majeraha hayo katika mchezo uliopita Yanga alivyocheza dhidi yao na Mtibwa Sugar, alionekana akitolewa nje ya uwanja dakika zile za nyongeza. Kwa hiyo anasema mashabiki, hebu tulieni, Yanga tulieni, kwa sababu mapambano yanaendelea kama kawaida. Yaani kama watu walikuwa wanafikiria labda ataenda kukaa miezi miwili, amesema kwamba hebu tulieni. Na taarifa njema kuhusiana na Mukoko Tonombe zimeweza kuweza kunifikia hapa. Yeye mwenyewe ameweza kuweza kunukuliwa. Kwa hiyo amewahakikishia mashabiki wa Yanga na wanayanga kwa ujumla kwamba yuko fiti na mambo yatakwenda vizuri na wasiwasi unatakiwa kuweza kuondoka, lakini pia pressure isiwepo kabisa. Uko wapi? Mimi ni kukaribisha sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza, lakini asante na big up kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva kwenye Instagram na Twitter pekee, na huko tunaweza kupeana michongo deals, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Assalamu alaikum. Taarifa ziko nyingi sana za kuweza kukufahamisha, lakini kwenye taarifa zetu moja kati ya taarifa iliyokuwepo nilikujuza ni juu ya maendeleo ya Mukoko Tonombe na ripoti ambayo iliweza kuweza kutolewa na daktari wa kikosi hicho, na akathibitisha kwamba ni kweli aliumia, lakini wamepambana na walifanya jitihada za kuweza kuhakikisha anarejea ndani ya muda mfupi. Hiyo ndio ilikuwa kubwa zaidi, na wasiwasi ulikuwa umetanda mara baada ya yeye Mukoko Tonombe kuonekana siku ile akitoka uwanjani, na taarifa zilikuja zikatolewa mwanzo kabisa baada ya mchezo tu kumalizika. Bwana Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, aliweka wazi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kukawa kuna wasiwasi na mashabiki wakawa wana hofu ya Mukoko Tonombe kuwa nje ya uwanja, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi hicho cha Yanga na miongoni mwa wachezaji ambaye ana mchango mkubwa. Kwa hiyo wasiwasi lazima ungekuwepo kwa vyovyote vile. Sasa Mukoko Tonombe mwenyewe teacher, mwalimu akisema tulieni, kama ni wanafunzi wote mnatulia, alafu mnakaa na kumsikiliza mwalimu anatoa maelekezo gani. Kama ni anatoa testi kwa wale waliokuwa wanakimbia testi, basi unajua siku hiyo kinanuka, lakini kwa wale wapenda shule walikuwa wanakaa kuweza kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo hii ni kwa mashabiki pia, tuseme hivyo kwamba kile ambacho amekiweka wazi kiungo mkabaji wa Yanga Mukoko Tonombe na kutamba kuwa mapambano bado yanaendelea hadi mwisho wa msimu huu, wawe mabingwa. Yani lazima wahakikishe hilo linafanikiwa kwa mujibu wa Mukoko Tonombe teacher. Na hiyo ni baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa kwenye mchezo wao uliopita. Tumeuzungumzia sana, na mkongomani huyo katika mchezo huo alitolewa katika dakika za nyongeza baada ya kugongana na mchezaji wa Mtibwa. Kwa mujibu wa taarifa ya gazeti la Sport Extra ambalo limefanya mazungumzo na amenukuliwa na gazeti hilo, Mukoko Tonombe anasema kwamba nimepata nafuu ya majeraha niliyoyapata katika mchezo huo, hivyo nipo fiti kwa ajili ya michezo ijayo. Nimepata nafuu ya majeraha niliyoyapata kwenye mchezo huo, hivyo nipo fiti kwa ajili ya mchezo ujayo. Na anasema kuwa baada ya kupona majeraha yangu, akili na nguvu zangu nimezielekeza katika michezo ya ligi ambayo tunaendelea nayo kuicheza. Na anasema nianze tu kwa kuwashukuru pengine mashabiki wote wa Yanga kwa maombi yao walionipa baada ya kupata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa. Hivi sasa ninaendelea vizuri, nashukuru, bado tunaendelea kupambana kuhakikisha tunafikia malengo yetu, lakini kikubwa ni kuhakikisha tunashinda kila mchezo.
Na watu mchezo wetu wa ligi, lakini sio kazi nyepesi. Kikubwa tunaendelea kupambana na kupambania timu yetu. Ndiyo kauli ya Mukoko Tonombe. Yaani kikubwa ni kuhakikisha tunashinda kila mchezo wetu wa ligi, lakini sio kazi nyepesi. Kikubwa tuendelee kuipambania timu yetu. Umemwelewa vizuri mwalimu hapo eh? Mwalimu ambacho amekizungumza kuhusiana na upambanaji ama kuweza kupambania timu yote kwa yote kupata matokeo ya ushindi. Na ukiangalia Mukoko Tonombe amekuwa na consistency, wazungu wanasema, lakini kwa Kiswahili ni kwamba mwendelezo ule mzuri, na consistency ikikosekana, kwa maana kwamba mwendelezo ukiwa sio mzuri, yani mchezaji labda tuseme leo anakuwa kwenye kiwango bora sana, alafu baada ya michezo mingine mitatu miwili anakuwa mchezaji hayupo kwenye kiwango chake, yani unashangaa anacheza hovyo kabisa. Tunasema kwamba mchezaji amepoteza consistency au hana consistency, ule mwendelezo wa kila siku. Lakini kwa Mukoko Tonombe ni kitu kikubwa ambacho anacho hicho, amekuwa nacho tangu alivyosajiliwa na kikosi cha Yanga. Tumemtazama, tumemshuhudia kwenye kila mchezo, kiwango chake, mwendelezo wake ni ule ule. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na anapokosekana kwa kawaida hata kocha lazima ufikirie na uwaze kwamba sasa nitafanya nini na nani atakuwa mbadala wake. Lakini amehakikisha na kuwatoa hofu mashabiki wa Jangwani kwamba yeye yuko fiti na naendelea vizuri sasa hivi. Anachokiangalia ni michezo iliyoko mbele yao na lengo liko pale pale kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa Mukoko ameshusha pressure chini za watu ambao walikuwa wana pressure sana kwamba itakuwaje tukimkosa Mukoko Tonombe, itakuwaje sasa, nani atacheza? Yuko Zawadi Mauya, lakini wako wachezaji wengi tu pale Yanga na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo hizo ni taarifa njema kwa mashabiki wa Jangwani kuhusiana na mwalimu wao, namzungumzia Bwana Mukoko Tonombe. Big up kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV licha ya kwamba anasema hajaona faida ya dirisha dogo hadi hivi sasa kwenye kile ambacho walikifanya Yanga. Walimsajili Saido Ntibazonkiza na Fiston Abdul Razak. Sasa Zaruna hujaona kweli mpaka sasa hivi. Big up pia kwa Chuck Boy Official, anasema katika wachezaji ambao walisajiliwa Yanga ambao wamekuwa na wakati mzuri ni Yokuba, Carlinhos, Saido Ntibazonkiza, Mukoko, lakini Tuisila Kisinda na fullback yote, lakini kuna wengine tatu bado ndo kabisa, Nchimbi, Faridi na Sapong bado hawajawa sawa, ndo maana wanarudisha Yanga nyuma. Ndivyo ambavyo ameandika Chuck Boy Official. Wewe mtazamo wako ni upi? Karibu sana, yaandike maoni yako hapa, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha kuendelea kupata taarifa hizi kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe. Navuta pumzi, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.